Jina naitwa Ahmad Saidi Ulende, mkazi wa Naliendele, mtaa wa Pwani B. Niko hapa kwa sababu ya kujitolea kuhusu hili eneo tumepewa kwa niaba ya kuzikiana.
Dalini Nyenje, mkazi wa Naliendele.
Kwa nini umevutiwa kuja kufanya usafi hapa?
Lazima nivutiwe kwa vile makazi yetu ni haya ya kudumu. Kwa kwingine mnadanganyika.
Kwa jina naitwa Isa Rashid Matui, ni mkazi wa Naliendele. Tulikuwa tuwafukua tu sehemu ambayo walipozikiwa wenzetu.
Kwa majina naitwa Abdalla Mohamed Fadhili maarufu kama Dulabigi. So leo niko hapa kwa sababu ya kufanya usafi ile eneo. Moja ya kitu ambacho kimenipusha hapa ni kwamba kutokana na mazingira ambayo yalikuwepo na uhaba wa maeneo ya kuzikiana, tulipopata ile eneo kwa leo tukaona bora tuje tufanyie usafi kwa sababu ni kitu muhimu sana katika maisha.
Ashura Rashidi Aoleke, mkazi wa mtaa Mihambwe na mjumbe pia wa serikali ya mtaa Mihambwe.
Vipi hamasa ilikuwaje hapa?
Hamasa tulikuwa kwenye mkutano jana, kwanza wenye familia walitukabidhi eneo ili kama makazi yetu ya kudumu. Jana tulipokuwa kwenye mkutano wa mtaa tukawashauri wananchi na kuwaelekeza ili leo tukutane hapa tulime tukasafishe pawe wazuri makazi yetu ya kudumu.
Kwa jina naitwa Blandina Chilumba, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mihambwe. Tumekutana hapa na wananchi leo kwa ajili ya kufanya usafi eneo la makaburi. Eneo la makaburi la mwanzo kabisa lilikuwa limeshajaa. Kwa hiyo kuna familia ambayo ya Mzee Ndege ndio tumepatiwa eneo hili kwa ajili ya kuzikana. Ndio.
Ni msaada kiasi gani kwenu?
Ni msaada mkubwa sana kwa jamii kiukweli, kwa sababu tulishaanza kuhangaika wapi tutazikana. Kwa sababu eneo kama limeshajaa tunafanyaje? Kwa hiyo tunashukuru sana familia ya Mzee Ndege kwa kutupatia eneo hili. Mwenyezi Mungu awajalie, kwa kweli wametoa bure, hamna hata shilingi moja ambayo kwamba wananchi kwamba tumetoa kwa ajili ya kuwapa wao. Wao wametoa kama wao familia.